Salia katika masuala ya elimu ni kwamba chama cha walimu nchini KNUT kimeunga mkono hatua ya Rais William Ruto kuunda jopo kazi la kuangalia upya mtaala umilisi, yani CBC. Na maafisa wa muungano huo kutoka kaunti ya Pokot Magharibi wamemkosoa waziri wa elimu Profesa George Magoha kwa kuharakisha kutekeleza mfumo huo, wakisema kwamba walimu nchini hawakuwa tayari na mafunzo kwa walimu na pia vile vile mafunzo kwa walimu hayakufanyika kwa njia inayostahili. Tuipate sauti ya ripota wetu wa masuala ya elimu Rukia Bule.
Mtaala umilisi bila shaka umekabiliwa na upinzani mkubwa kutoka kwa wadau. Wakati wa kuapishwa kwake wiki hii, Rais William Ruto alitangaza kuteua jopo kazi la kurekebisha elimu litakalopitia upya mtaala huo. Wadau sasa wanaunga mkono hatua ya Rais Ruto. Katibu wa KNUT wa Pokot Magharibi Martin Sembelo anasema serikali iliharakisha utekelezaji wa CBC.
And this is the right time, as we have been saying always as a union, the CBC needs a collective conversation between the education stakeholders, the parents, and everybody else, because this one is a very crucial ministry that we cannot even mess with our children.
Sembelo anasema kuwa mtaala uko katika hali mbaya kwa kukosa rasilimali, miundombinu, vifaa vya kufunza na uhaba wa walimu.
There's a lot of work pumped to the teachers instead of going to the classrooms work. So these policies introduced by the Teacher Service Commission are harmful. We want to say they are harmful because it consumes the time of our teachers in the classrooms.
Wakati huo huo, washikadau wa elimu katika kaunti ya Embu wametoa maoni tofauti kuhusu mtaala wa CBC, wengi wakisema una mapungufu kadhaa ambayo yanafaa kuzibwa hata rais anapounda jopo kazi, lakini mtaala wenyewe una faida nyingi.
Let us have a task force to look into the issues whereby the parents are raising most of the cost, or the government can supplement this cost. Instead of the parents are paying the money, the government can be able to give a subsidy to the schools to purchase what the CBC requires.
Kikosi kazi hicho kipya kitalazimika kutafuta mbinu za kurejesha imani ya wazazi na walimu, huku kikishughulikia kazi kubwa iliyopo ambayo ni ya mabadiliko wakati wa wanafunzi wa darasa la 6 wanajiunga na sekondari ya junior mwaka ujao Januari. Rukia Bule, NTV.